Kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji, Venancio Mondlane, anasema yuko tayari kwa mazungumzo juu ya matokeo ya uchaguzi ambayo yalisababisha maandamano ya wiki kadhaa nchini humo. Bwana Mondlane amerejea nchini Msumbiji leo baada ya kukaa uhamishoni kwa zaidi ya miezi 2. Ahmed Bahajj na taarifa zaidi.
Kiongozi huyo wa upinzani anadai matokeo ya uchaguzi wa mwezi Oktoba yalichakachuliwa ili kumpendelea mgombea wa chama tawala cha Frelimo Daniel Chapo ambaye anatarajiwa kuapishwa rasmi wiki ijayo. Mahakama ya juu ilithibitisha ushindi wa Bwana Chapo ambao umechochea wimbi kubwa la maandamano ya umma ambayo yamedumu kwa majuma kadhaa na watu kadhaa wameuawa katika ghasia hizo. Akizungumza alipotua katika uwanja wa ndege leo asubuhi, Bwana Mondlane amesema yuko tayari kufanya mazungumzo.
Niko hapa kuvunjilia mbali hii dhana kuwa nimefanya kusudi kutoshiriki mazungumzo. Kwa hiyo niko hapa mimi mwenyewe kusema kuwa kama mnataka mazungumzo, kama mnataka kuzungumza nami, nataka nije kwenye meza ya mazungumzo, niko hapa.
Serikali imekuwa ikitoa wito wa kufanyika mazungumzo ya kumaliza mzozo huo wa kisiasa. Kiongozi huyo wa upinzani aidha amewaambia wafuasi wake na waandishi wa habari kuwa amerejea ili kuthibitisha kuwa hakukimbia Msumbiji kwa kuhofia hali yake. Aliondoka nchini humo miezi 2 iliyopita akisema anahofia usalama wake baada ya washirika wake wawili wa karibu kuuawa kwa kupigwa risasi mjini Maputo. Bwana Mondlane pia amesema amerejea ili kushuhudia kile alichosema ni mashambulizi ya utekaji nyara wa wafuasi wake na kukabiliana na mashtaka yoyote dhidi yake. Inakadiriwa kuwa takriban watu 200 wameuawa katika ghasia za baada ya uchaguzi. Uchumi wa taifa hilo pia umeathirika pakubwa, huku maelfu ya raia wakikimbilia nchi jirani. Maafisa wa usalama leo wamewazuia wafuasi wa Mondlane kufika katika uwanja wa kimataifa wa Maputo na kumlaki kiongozi wao, huku ikiripotiwa mtu mmoja amejeruhiwa baada ya kupigwa risasi kwenye sokomoko hilo. Hata hivyo, hilo halikuwazuia maelfu ya watu kukusanyika katikati mwa jiji ili kumpokea kiongozi huyo. Polisi walifyatua mabomu ya kutoa machozi kuutawanya umati huo mkubwa. Kurejea kwa Mondlane kunakuja wiki moja kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Chapo wiki ijayo. Wachambuzi wanahofia kuwa hatua yoyote dhidi ya kiongozi huyo wa upinzani huenda ukalitumbukiza taifa la Msumbiji kwenye mzozo mkubwa, taifa ambalo hata bado halijapona kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya muda mrefu. Wachambuzi wanabashiri kuwa iwapo serikali itamkamata kutachochea wimbi jipya la maandamano ya umma na ghasia, na wasipomkamata atapata nguvu na kuwapa nguvu raia na huenda kukadhoofisha uongozi wa Frelimo. Wanaonya kuwa namna atakavyoshughulikiwa baada ya kurejea nchini itaamua iwapo Msumbiji itatumbukia katika mzozo mkubwa wa kisiasa na kiusalama au itakuwa mwanzo wa kusuluhisha mzozo huo.